Na mtazamaji, karibu tena kwenye Majira ya EBN saa 1. Jina langu ni Emmanuel Marwa. Na tukianza na taarifa ambazo tumezipea kipaumbele, mtazamaji, ni kwamba leo tumeshuhudia Rais William Ruto akiweza kuzindua mpango wa kupeana vifaa vya matibabu katika hospitali mbalimbali kwenye kaunti. Hata hivyo, mtazamaji, tukizungumzia swala hilo ni kwamba Rais William Ruto amezindua usambazaji wa vifaa 100,000 kwa kaunti zote ambapo vitanuiwa kutumiwa na maafisa wa afya wa jamii ambao wanatarajiwa kutumia vifaa hivyo. Hata hivyo, rais alirejelea Jumapili baada ya ziara ya siku 10 nchini Marekani, akizungumza wakati wa hafla hiyo ambapo katika uga wa Uhuru Park. Rais William Ruto alihakikishia Wakenya kuwa serikali kuu itazidi kushirikiana na zile za kaunti ili kuboresha huduma za afya mashinani. Rais aidha aliwaahidi maafisa hao wa afya kuwa watapokea mishahara yao kwa muda ili kulainisha shughuli za kutoa huduma kwa wananchi na kuwataka kuwahudumia Wakenya kwa moyo mmoja.
Afya yetu, afya yetu, jukumu letu, jukumu letu. I love it. Leo tunakutana hapa kuanzisha safari ya kubadilisha vile afya itawafikia Wakenya katika vijiji zetu kila sehemu ya Kenya. Hapa tumekutana kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukipanga afya ya kutibu, lakini saa hizi tunapanga afya ya kuzuia magonjwa. Na ndio sababu hiyo tumekutana hapa leo. This moment is a moment of a paradigm shift in the delivery of health in our nation. This program, I am told by the Ministry of Health, has been in their books, has been in their plans for the last 17 years. But I am very proud that today we are actualizing the dream and the aspirations of many Kenyans who have always wanted health delivered at the household level. Today, we are going to launch this program of community health promoters. We are launching a program that will see our community health promoters, number one, to have kits. Every health promoter in Kenya, the 100,000 of them, each one of them will be equipped by the government of Kenya with a kit that they can use for making sure that they can access every household in Kenya. And we have split every community health promoter with 100 households in every part of the Republic of Kenya. Today, we are starting that journey. Number two, we are also starting the journey to register every household in Kenya so that we can have the information on the health requirements, on the health condition, on the prevalence of whatever diseases in every part of Kenya, so that our health facilities and health delivery will not be based anymore on guesswork, but it will be based on information collected by our community health promoters from every village and every household in the Republic of Kenya. And number three, we are going to have the opportunity going into the future of working with the counties. And I want to thank all our county government, our women, the good people who have volunteered their time, energy, and resources to make sure that they visit our homes. We are now going to reward them with a stipend so that they can deliver that service in a manner that is consistent with what we all want for the Republic.
Na mtazamaji, hayo yamekuwa ni matamshi ya Rais William Ruto na ahadi ambazo ameahidi Wafanyikazi wa afya ambao watakuwa wakishughulikia masuala huko vijijini kwenye zahanati za vijijini. Na tukisonga mbele mtazamaji, mengine ni kwamba wiki iliyopita siku ya Ijumaa, Seneta Cherargei katika waraka aliyowasilisha kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo alipendekeza marekebisho ya sheria ya sasa kusukuma idadi ya miaka ambayo rais anaweza kuhudumu hadi miaka 7 katika kila muhula kati ya hizo mbili. Alitetea na kuteta kuwa kuongezwa kwa ukomo wa muhula ungempa rais muda wa kutosha kutekeleza manifesto yao. Hata hivyo, kulingana na Seneta Cherargei, amezidi kushinikiza mswada huo hii leo pia, huku akisema miaka 5 madarakani haitoshi kwa uendeshaji wa serikali na kuunda timu ya kutekeleza manifesto ya uchaguzi. Hata hivyo, ikiwa pendekezo la Cherargei litatekelezwa, basi inamaanisha kwamba ikiwa kiongozi atachaguliwa kuwa rais atakuwa madarakani kwa miaka 7 na uwezekano wa kuongezwa kwa muhula mwingine wa miaka 7.
Katika katiba la taifa letu ya 2010. So niliona ni vema niweze nikuje niongee na wenzangu, kwa sababu nyinyi mnafanya kitu muhimu katika jamii yetu, ndio wananchi wale wako mashinani waelewe ya kwamba hii ni maoni ya kila mtu iheshimike na isikizwe. Na nafikiri ile bipartisan team wako Bomas watatuita wale tumetoa maoni. Mimi nitaelekea pale nitoe maoni yangu peupe, Wakenya wote wajue msimamo. Na nimetoa hata si ya hii term limit ya rais peke yake, kuna mambo ya kuweka ofisi ya kiongozi ama kinara ya upinzani akuje katika bunge, naibu akuje katika bunge la kitaifa, naibu labda akuje katika bunge la seneti. Nimesema tukuwe na ofisi ya waziri mkuu, naibu wa waziri wakuu wakuwa wawili, mwingine akuwe waziri mkuu anaweza kuwa katika bunge la seneti, manaibu wake wawili wakuwe katika bunge la kitaifa. Hiyo ni changamoto. Nimesema mambo ya ugatuzi, tuongeze pesa ifika 40% ndio wananchi wapate yale ambayo yanahitajika. Nimesema kuhusu vijana, nimesema mambo mingi ambayo sisi kama vijana ama kama taifa letu la Kenya lazima tushughulikie, kwa sababu nimesema vijana na wakina mama wapewe nafasi ya kutosha ya kuhakikisha tukuwe na mjadala wa kushughulikia mambo kama hii. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo, ila kushukuru Wakenya tu waendelee kutoa maoni, wasitishwe, sisi wengine hatununui.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, ni matumaini kwamba mtazamaji, ni hali ambayo imeibua wasiwasi kote nchini kuhusiana na kuongezwa kwa muda, ambapo Cherargei ambaye ni seneta wa Nandi anazidi kueneza masuala hayo, kueneza mswada huo, ambapo tunatarajia pia tuangalie mengi ambayo yatashughulikiwa. Na mwaka mmoja sasa uliopita, Rais William Ruto kuchukua hatamu ya uongozi kutoka kwa mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika uwanja wa michezo Kasarani. Awali Rais Ruto alitoa ahadi za kampeni ambazo alipaswa kutimiza ndani ya muda wa mwaka mmoja. Hata hivyo, kumeshuhudiwa gharama ya juu ya maisha ambayo imezidi kupanda kila kuchao. Maoni mseto yamesalia kuwa utendakazi wa Rais William Ruto hadi sasa, wafuasi waaminifu wakisifu utendaji wake bora, huku wakosoaji na wapinzani wakizitaja siku 325 jambo la kutamausha sana. Tupate maoni kutoka kwa wakazi huku jijini Nairobi ambapo wametangamana na baadhi ya wanahabari wa EBN.
Vile hao watu walisema wakiweka Biblia chini maneno itakuwa sawa. Waliweka Biblia, kila kitu ikabadilika. So maisha ni mbaya bwana, vitu zimeisha, kila kitu zimepanda, mafuta, kila kitu imepanda. So hii maisha ya Ruto inatuumiza vibaya.
Unasema, do you support it or not?
We are not support it because life imepanda. Unajua life ingekuwa moderate, at least tungesupport. Hakuna haja tudanganyane. Kulingana na maisha ndio imetupeleka huko. Yeah.
Hapo labda niambie rais wetu Ruto ashughulike kuhusu hii mambo ya uchumi na mafuta juu. Hata tukimchagua hakusema vitu kama hiyo. Yeye alisema tupunguzie maisha ya hasara, lakini sasa mahali tumefika hasara wafinyika sana na zaidi. Kama mafuta hatuna customer, unaona venye tumekaa hapa tumeng'edha hapa, kuna job, mafuta ndio iko juu. Ashughulikie hiyo namna. Siwezi support mimi. Juu bado maisha venye iko saa hii iko tofauti na venye tunajua ama venye tulikuwa tumeahidiwa.
According to me, hiyo presidential, hata unajua si wananchi tukikataa ama tukubali, ni nini parliament ndio ita nini numbers ya parliament, hii opinion yetu hata haicountingi hivyo sana. So lakini mi according to me naona isiongezewe.
Imagine tumeteseka 1 year, so 7 years.
Kwa maneno ya term limit, mi sioni kama kuna ubaya wote. Tu kama mtu anapendwa endelee kuongoza, na kama apendwi watu wenyewe ndio watamuangusha chini. So term limit, it doesn't make any difference. Term limit, see, that's a constitutional thing, so it doesn't matter if he's the president right now, but there'll also be other president from that. So it's not about Ruto or Raila or any other person. It's just about the Kenyans wana prefer term limit iondolewe, ni sawa, but kama iendelee na constitution vile iko at the moment, I don't see any problem.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, Renson Mulele Ingonga ameapishwa hii leo kama mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP. Hafla hiyo iliongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Mulele alichukua wadhifa huo kutoka kwa Noordin Haji aliyeondoka baada ya kuchaguliwa na Rais Ruto kama mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi. Hata hivyo, rais alimchagua Mulele kutoka kwa orodha ya watu 15 waliowasilishwa kwa nafasi hiyo na tume ya utumishi wa umma. Mulele anatazamiwa kuhudumu katika wadhifa huo kwa muhula wa miaka sasa 8. Sasa mtazamaji, tuangalie hali ilivyokuwa.
I, Renson Mulele Ingonga, do solemnly affirm that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya.
The oath you have taken today before God and man places an extraordinary burden of responsibility on your very able shoulders. It is a solemn commitment to serve with fidelity, to pursue justice without fear or favor, and to uphold the rule of law in every decision that you will be making. As you begin your tenure, remember that you are not alone. You have a nation standing firmly behind you, supporting your every effort to ensure that the law is justly administered and that the rights of all are respected. May your tenure as the Director of Public Prosecution be marked by triumph of justice, and may you stand as an inspiring example of integrity and dedication to duty.
We stand ready to welcome you to the family of NCAJ and to assure you that we will collaborate as partners and work with you to deliver on your mandate. We believe in a shared vision of a just, efficient, and effective justice system, and one that serves our citizens with the fairness and timeliness that they deserve.
Na mtazamaji, kwingineko, chama cha wachapishaji wa vitabu nchini kunradhi, kimeitaka serikali kuondoa ada ya asilimia 16 inayotozwa kwenye vitabu ili kuwawezesha wanafunzi wote kufaidika navyo. Chama hicho pia kimelalamikia uharamia wa mitandaoni ambao unaripotiwa kuigharimu sekta hiyo shilingi milioni 300 kila mwaka. Wanachama hao wametoa wito kwa serikali kuzipa shule za kibinafsi vitabu kwa gharama ya chini ili kunufaika pia kwa wanafunzi wote na vifaa vya masomo humo nchini.
We as publishers do not suffer directly. It is the end user because we load that VAT on the price of the book. Any book that becomes a bestseller, moves volumes, is a target for these pirates. Publishers are losing upwards of 300 million every year. Although we are working with the Kenya Copyright Board as well as the Anti-Counterfeit Agency, the menace of this digital piracy is just overwhelming.
Rights market will open up opportunities for African authors, African publishers, and for the continent, for intra-African trade among all countries, among all publishers.
They can benefit from free books, they can benefit from qualified teachers, among so many other things that the government gives.
Na mtazamaji, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Isiolo wametoa wito kwa kuangazia upya sheria inayoruhusu wasagaji, mashoga na masege huku nchini hukuwa na haki ya kutangamana, wakisema uamuzi huo ni kinyume na maadili ya Wakenya.
Wakikashifu uamuzi huo uliotolewa na mahakama ya juu, viongozi hao wametoa wito wa Rais William Ruto kuingilia kati, wakisema haiendani na dini yoyote na itikadi na tamaduni za jamii humu nchini.
I remember 2015 President Obama alikuwa Kenya na alikuwa anasukuma by then President Uhuru Kenyatta ahalalishe hii mambo ya LGBTQ na ilishindikana. But today the current president who ascended to power through the church corridor anaangalia na Supreme Court walifanya hiyo maamuzi ya kuregister hawa kama organization. So we are appealing to the president ya kwamba the important legacy that you're supposed to leave after your tenure is supposed to be the protection of humanity, not to destroy humanity.
Leo tuko na huzuni kwa sababu ya judgment ya Supreme Court ambayo ilipitizwa na Justice Martha Koome. Ni kitu ambayo kwamba hapo mbeleni ilikuwepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu chake cha Qur'ani ameikemea na amelaani yeyote ambaye kwamba atakuja na hiyo kitendo. Na wale waliokuwa wametutangulia hapo mbeleni ambaye walikuja kabla yetu, tunajua namna walivyoangamizwa. Allah anasema ndani ya Qur'an akiwa anawakemea, walinyanyuliwa wakapelekwa juu, wakateremshwa na wakateremshiwa mvua ya changarawe ikiwa inaandamana na moto.
Mimi nilisikia rais akiongea kidogo, alikuwa na anasema tutaona, lakini tunamwambia usisite site, wewe ujue ya kwamba hautachaguliwa tena.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amezidi kurushiwa matamshi yaliyotajwa kuwa matusi kwa chama cha UDA, huku viongozi wa UDA kaunti ya Bungoma wametoa wito wa onyo kwa wenzi wao kutoka Ford Kenya na ANC kuheshimu katibu mkuu wao wa UDA Cleophas Malala. Sasa viongozi hao wakizungumza huko Bungoma walizidi kutoa onyo dhidi ya wale viongozi wanaomdharau katibu mkuu wa chama hicho licha kupewa jukumu la kusimamia muungano wa UDA ambao unajumuisha ANC, Ford Kenya na baadhi ya vyama vingine kumpa heshima kwa niaba ya chama.
Mimi nikiangalia vizuri huyu Mheshimiwa Malala ana baadhi yake. Yeye kwanza alisimama kama MCA Kakamega, akakuja baadaye akasimama kama senator na akapita. Baadaye amekuja, mimi nikisimama ugavana natetea, yeye akasimama ugavana Kakamega, hakupita, lakini rais akamuita, wakaanza kutembea pamoja naye. Lakini juzi nimeona watu wanamtukana sana, wanasema yeye ni mjinga, sijui nini. This man called Malala hakuchaguliwa na mtu mwingine, ni National Executive Council of UDA that sat down and appointed Malala as the interim Secretary General of UDA.
Nataka kuambia watu wa Bungoma, sisi kama UDA hatutakubali, haswa mimi Dan Wanyama, nataka kuongea kwa niaba yangu, sitakubali mtu wa chama kingine chochote aweze kutoa matusi kwa rais wetu na kwa Secretary General wa chama chetu tukiwa tunaangalia. Sasa SG, nataka kukuhakikishia kwamba katika Bungoma, katika mlima Elgon, chama cha UDA ni imara kwa sababu ndio chama tawala cha nchi hii yetu ya Kenya.
Na hao watu hata hawana heshima na Secretary General wetu. Mahali wako huwa wanatoa matusi, wanatoa matusi kwa UDA, wanatoa matusi kwa Secretary General wetu.
Na mtazamaji, wakazi wa Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wameshinikiza serikali kutatua swala la utovu wa usalama kama njia mojawapo ya kukuza uchumi wa kaunti hiyo. Haya yanajiri baada ya visa vya mashambulizi na magaidi kushuhudiwa mara kwa mara mwaka huu, ambapo zaidi ya watu 10 wameweza kuuawa na kupoteza maisha yao, huku wengine Wakipewa majeraha makali na idadi ya dhamana ya vifaa ama mali kuibiwa isiyojulikana. Wakazi hao wanadai kuwa utovu wa usalama umeweza kuwafukuza wawekezaji, jambo linalochangia kaunti hiyo kusalia nyuma kimaendeleo na kiuchumi.
Manake sisi wakati tunapigwa kule mashambani huwa tunatarajia wale wazee wataweza kutukusanyisha mahali watueleze jambo 1 2 ambao tunaweza kuwafuata wao. So na ombi yangu ni kwamba wazee watuunganishe na watupee mwelekeo, ambapo tunaomba pia watuhusishe kwa hiyo mikutano yao.
Ningeambia wananchi kuwa waweze kushirikiana na asasi za usalama ili tuweze kumalizana ama kupigana na ugaidi, kwa sababu wananchi ama katika huwa tunasema usalama huu unaanza na wewe mwenyewe. So kwa hivyo wale wananchi tunaposhirikiana na asasi za usalama ama tukiona kitu ambacho hakifurahishi ama kina tatizo, tunafaa kuripoti kwa serikali ama kwa asasi za usalama.
Kwa hivyo tunaomba squatters kwanza, squatter wajulikane ili wapate mashamba. Tukishapata mashamba, hule anasema ambaye sio mkaaji wa hapa atakuja kusema yeye ni kama nani? Maana serikali sisi wote ni kitambulisho ni ile moja, na sisi hapa ni wananchi wa Kenya. Hayo ukabila watu wawache wa kusema ati huu ni nani au ni nani. Sisi sote ni wananchi wa Kenya.
Waweze kuwa na msimamo mmoja, kwa sababu sisi tuko na miaka 10 ambao tumekuwa tukidhulumika na hatujawahi pata suluhisho. Tunataka suluhisho kwanza litoke na hao viongozi wetu ambao.
Na kwingineko kwenye sekta ya elimu ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Garissa wamezidi kutoa hisia zao kuhusu ukataji miti kunradhi kwa serikali ya Umoja wa Mataifa na UN na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, wakitaja kuwa kuna uchache uliofanywa kutunza mazingira ambapo wakimbizi wamekuwa waharibifu kwa ukataji miti kaunti hiyo. Viongozi katika kaunti ya Garissa pia wamelishtumu shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR kwa kutolinda mazingira kutokana na uharibifu wa misitu unaendelezwa na wakimbizi na wa kambi za Dadaab na Liboi. Wakazi wa Kulan na usaidizi wa polisi wa misitu waliokamata baadhi ya wakimbizi waliokuwa wakitorokea makambini na miti iliyokatwa kwa kutumia usafirishaji wa punda.
Live indigenous trees, mature trees that has been cut and is used for commercial purpose. It's very worrying. And all these donkey carts are from the refugee camps.
In this particular location where we are now, I'm told there are 94 donkey carts. Am I right? Yes. 94 donkey carts. As you can see, all of them, loaded with young acacia trees, green, still growing, which basically is a huge destruction, and as was said by Mheshimiwa Farah, unacceptable in all terms.
It's been going on for some time now, and I'm glad that the governor and our area MP have taken action. I'll pass the same message to the refugees. I'll also share the same with the UNHCR organs. This obviously cannot continue. The continued process has really converted an otherwise green area into a desert. And so soon, if we don't take an action, this will be a vast, vast desert.
Na mtazamaji, umaskini na gharama ya juu ya kulipia kesi imewafanya wakazi wengi katika eneo la magharibi mwa Kenya kushindwa kupata haki. Kulingana na muungano wa mawakili kanda ya magharibi mwa Kenya, wakazi wengi wameshindwa kutafuta haki kutokana na gharama ya juu ambayo ni ya kufungua kesi ama faili za kesi mahakamani. Hata hivyo, mwenyekiti wa muungano huo Oscar Juma amesema wametoa nafasi bila malipo ili familia hizo ziweze kupata haki kutoka kwa mahakama. Hata hivyo, Juma aliyasema haya wakati wa hafla ya kupeana vitabu kwa shule ya Chitoto, kaunti ya Trans Nzoia.
On making justice accessible to the populace, and that's where the nexus comes in with us as lawyers and Western jurists, and that is why we are giving free legal aid, because there is a challenge to most of our people to afford legal fees, and that's why we are giving free legal aid today. And the judiciary is saying they have that program which they do together with even the local bar, and Chairman Wanyonyi is here.
But this is a pacesetter, and advocates in this region should follow this example, because as the society or as learned friends, we ought to give back to the society, because Through your parents, through the society, and through the assistance of teachers, we have reached where we are.
Legal services are naturally very expensive. So when you get an organization like this one coming here for free, please take advantage of this very good gesture because you will benefit more. All of us, parents, the students, and even the members of the public. This will go a long way in addressing some of the challenges that some of us might be facing.
Mtazamaji, uhaba wa wanafunzi umeshuhudiwa katika vyuo vikuu vilivyoko katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya unaosababishwa na walimu wanaotaka uhamisho kwa sababu za kiusalama. Idadi kubwa ya wanafunzi sasa imejiandikisha katika vyuo vya ualimu katika eneo hilo, huku juhudi za viongozi hao za kukabiliana na utovu wa usalama zikikita kasi. Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hilo sasa wanawasihi wanafunzi kuzidi kujiunga na vyuo vikuu eneo hilo, huku wakiwahakikishia usalama wa kutosha.
Still want to come back so that they can be able to take their positions as early as possible. We also have some of our teachers in secondary schools with enough experience and they have the desire to teach in a TTC. We are going to give them the opportunity to do that.
My first function at Garissa Teachers College is when I gave a challenge to our young people. Take up this profession. And I'm happy that you have taken up that challenge. You have respected us as your leaders, that today I have 500 young men and women who are ready to join this profession. You are going to be a very big encouragement to those who have not yet come, or to those who are still in school and they will be finishing next year.
According to the task force, the Presidential Working Task Force, our prayers have been honored. And therefore, I want to tell you that you are the most important people in our community, and we want you to continue and please.
Na mtazamaji, mwezi wa Septemba ulimwengu mzima umeadhimisha mwezi wa uelewa wa saratani ya damu, ikiangazia hali kama vile leukemia, myeloma na lymphoma. Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kuwa leukemia huathiri idadi kubwa ya watu ikilinganishwa na saratani nyingine za damu. Hata hivyo, tumaini ilipo baada ya kuundwa kwa afua za riwaya ili kupunguza changamoto zinazowakabili wagonjwa wa saratani ya damu kwenye safari zao za matibabu.
Bedridden, and then I used a wheelchair for a whole year. It was really hard for me to learn how to walk again. At the same time, I was also on Pampers because I had really lost a lot of weight. I couldn't walk. And then when I started walking, I was staggering a lot.
Diagnosed in 2021, and it was in the morning when I felt a sharp pain in my stomach, which is later what I was told was splenomegaly. And then I was seen in a local hospital just like by a normal general practitioner, and who was very quick to refer me on the same day. And on the same day, I was referred to a hemato-oncologist who I gave a call and saw on the same day.
Support of Max Foundation and Novartis, we have seen patients here who have visited us today who have been on treatment for 15 years and is available in Nairobi Hospital, which is a premier treating facility. It has now been devolved. It is also in Kenyatta National Hospital.
25,000 shillings. So I feel maybe without this initiative and this foundation, maybe you could have sold stuff from my family, and it could have really drained us. And who knows, maybe I wouldn't even be here.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 1. Mwendo wa saa 3 tutarejelewa na habari zaidi na Cynthia Nanjala. Usiende mbali, jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema.